By reducing taxes that we shall be able to spur growth and improve things. So, Honorable Speaker, me, I want to say on this finance bill, as I support it, that I support the position by Kenya Kwanza, that we need to raise more taxes ourselves as a country and borrow less, so that by doing that, we are able to actually allocate money to core sectors of the economy. In fact, the question we should be asking ourselves are questions on accountability, are questions on austerity measures, are questions on how do we fight corruption, so that together we are able to raise the money.
To actually allocate money to core sectors of the economy. In fact, the question we should be asking ourselves are questions on accountability, are questions on austerity measures,
And that is why we saw in our budget that we are allocating money to go to the sectors like agriculture, so that we are able to increase production.
questions on how do we fight corruption, so
And therefore, ultimately, the forces of demand and supply will help bring down the cost of goods and cost of living.
that together we are able to raise, and that is why we saw in our budget that we are allocating money to go to the sectors like agriculture, so that we are able to increase production.
We are putting money to sectors like digitization, industrialization, so that we're able to create employment opportunities for our children.
And therefore, ultimately, the forces of demand and supply will help bring down the cost of goods and cost of living.
So the finance bill in entirety is not a bad thing.
We are putting money to sectors like digitization, industrialization, so that we're able to create employment opportunities for our children.
And Mr. Speaker, I want to support this finance bill. And I've listened to members contributing. I was expecting members will say, I do not like this, this is not for Kenya, and this is what I'm proposing.
So the finance bill in entirety is not a bad thing. And Mr.
I want to commend Honorable Masara.
Speaker, I want to support this finance bill.
It's only Honorable Masara who has said, this is bad, I propose, probably we shouldn't have done A, B, and C.
And I've listened to members contributing. I was expecting members will say, I do not like this, this is not for Kenya, and this is what I'm proposing.
So, Honorable Speaker, I want to thank the committee.
I want to commend Honorable Masara. It's only Honorable Masara who has said, this is bad, I propose, probably we shouldn't have done A, B, and C.
It has not been easy. They have tried. And in particular, I see they have listened to Kenyans.
So, Honorable Speaker, I want to thank the committee.
They are proposing some reductions, like on the 3%.
It has not been easy.
They are reducing it to 1.5.
They have tried.
Probably the only thing I would want to request the chair as he replies to expound more on the difference between moving from mandatory contribution to a levy.
And in particular, I see they have listened to Kenyans. They are proposing some reductions like on the 3%. They are reducing it to 1.5.
And also, when you look at clause 76,
Probably the only thing I would want to request the chair as he replies.
they have, that was clause 76. So when you look at clause 36, they have also proposed to remove the 20% mandatory deposit for those companies or individuals that were seeking who had issues with the tax payments or taxes that are being demanded, that was demanded that they needed to pay deposit in court. So
Thank you, Honorable Mary Emaase. Member for Kaloleni. Kaloleni Katana. Kahindi Katana.
Asante Bwana Spika kwa kunipatia
I'm sure you know your constituency, Honorable Member.
muda huu. Asante Bwana Spika kwa kunipatia muda huu niweze kuchangia kwa mswada huu wa kifedha wa mwaka 2023. Mimi napinga mswada huu kwa yale yafuatayo. Bwana Spika, gharama ya maisha imepanda kiwango kikubwa zaidi, na gharama hizi hazijui ni nani yuko upinzani na ni nani yuko ndani ya serikali. Tabu hizi tunazipata sote kama Wakenya. Bwana Spika, ukiangalia ile nyongeza ambayo inataka kuwekwa kwa mafuta, ukiongeza ushuru kwa mafuta, kila kitu kinapanda,
Ile nyongeza ambayo inataka kuwekwa kwa mafuta, ukiongeza
na anayeumia zaidi ni yule ambaye alikuwa akiongelewa, mama mboga, bodaboda, kwa sababu hakuna tofauti ya mama mboga na bodaboda na mbunge hata na rais. Kama ni bei ya mafuta, Bwana Spika, tunanunua lita moja kwa bei sawia. Bwana Spika, wakati serikali ilipoingia walisema gharama ya unga itashuka chini, wakasema gharama ya bidhaa muhimu zitashuka chini, lakini kufikia sasa, Bwana Spika, gharama zimepanda maradufu. Unajua kikwetu, Bwana Spika, utajua dalili za kwamba Huyu bwana ana mbegu za kuzalisha, na kama hana utajua. Haina haja utangazie kila mtu. Yule babako ameketi pale nyumbani, Bwana Spika, akiona mkaza mwana ameanza kutema tema mate, anajua ni dalili kwamba kumefanyika kitu, anatarajia mjukuu. Lakini serikali hii ambayo ipo, hatuoni dalili za kutema mate, ni kutangaza kila siku bibi yangu ana mimba, na tukiangalia hatuoni ile mimba, ni kuhadaiwa. Kwa hivyo Bwana Spika, ile tunasema ni kwamba serikali ilisema itahakikisha gharama za maisha zitashuka chini.
Bwana Spika, ile tunasema ni
Hapo sisi ndo tunasema, na mwananchi amesema hatuwezi kuongeza ushuru ili kufanya gharama ya maisha iende chini. Serikali inatakikana kuangalia yule mwananchi alikuwa anasema anamtetea ili aweze kupata nafuu. Bwana Spika, sisi ambao tuko mashinani, hata wale wabunge ambao kwa serikali, imekuwa ni vigumu hata kwenda mashinani kuonana na watu, kwa sababu sisi wenyewe hela hatuna mifukoni. Tutawasaidia vipi wale watu wetu? Na hii dhana ya kusema kwamba ati wabunge wanapewa pesa za kununua nyumba, ule ni mkopo tunakopeshwa na tunalipa na riba. Kwa hivyo mimi sahihi, Bwana Spika, unajua nimechukua mkopo wa nyumba na ninakatiwa katika mshahara wangu. Hii nyumba inayolazimishwa kulala ni nyumba gani? Hii ingekuwa inakatiwa kwa hiari, yule ambaye anataka akatiwe alipe nyumba, yule ambaye yuko na nyumba afanye shughuli nyingine na zile pesa zake, aweze kufanya, aezekee ili aweze kuongeza biashara yake. Bwana Spika, ingekuwa vyema badala ya kupunguza ushuru wa nyumba wangepunguza ushuru wa mafuta, gharama ya maisha ingefanya nini? Ingeshuka chini. Lakini angalia ule bodaboda ambaye alikuwa akizungumziwa, na kama ni ahadi, serikali hii imeahidi vya kutosha. Serikali hii imeahidi vya kutosha, na kama ni kulaumu pia imelaumu vya kutosha. Kile tunachotaka sahihi ni kuhakikisha gharama ya maisha inarudi chini. Bwana Spika, tunapoenda mbele itakuwa ni vigumu hata ongezeko la watu kufanyika hapa nchini, kwa sababu wavulana hawana pesa ya kuoa, hawachipi.
Up, Silvanus Osoro.
Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, from the onset, I want to support the report by the Finance Committee in regard to this finance bill. Honorable Speaker, I want to restrict myself to the housing thing. Honorable Speaker, I once asked my grandfather where he was when his peers were being allocated huge tracts of land, across the Gusii region. And he told me that at that point, it didn't matter to him, to own huge tracts of land because he couldn't imagine that at some point population will grow. He couldn't imagine that at some point land will be inadequate. That is the challenge we are also facing as far as the housing matter is concerned. It is for that reason, Honorable Speaker, that today, even as a member of parliament, my house sits in a 50 by 100 piece of land. And that is my area in Gusii area. Because of the care